Ambazo zitafanyika kule Kenya mwakani tu. Timu zote mbili zinaingia dimbani hivi sasa,
Na mara ya mwisho Taifa Stars kushiriki ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa mwaka 2019 kule nchini Ivory Coast, ambapo tuliishia kwenye hatua ya makundi. Rwanda wao wenzetu waliweza kufika hatua ya robo finali, kwa hiyo walipiga hatua zaidi
wanaondoka. Imani Shimwe jaza ndani kule, wanapachika bao Amavubi. Defense line ya Taifa Stars inamwachia nafasi kijana le Dominic Savio Nshuti, anawapa bao la kuongoza na kuwanyong'onyesha Watanzania waliopo uwanja wa CCM Kirumba. Tanzania hawajapata kitu, Rwanda Amavubi bao moja.
na anawapeleka Rwanda kwenda kuongoza kwa goli 1-0 dhidi ya Taifa Stars. Shomari Kapombe hakuwa uwanjani, lakini wakati huo huo Shiza Ramadhani Kichuya alikuwa yuko chini. Kwa hiyo Taifa Stars walikuwa wanakosa watu wawili. Rwanda wameweza kutumia advantage hiyo na kuweza kupata goli ambalo linaweka mbele katika uwanja wa CCM Kirumba.
Msuva anamwekea Gadiel Michael, mimina ndani kule, nini?
Penalty.
Ni mkwaju wa penalty, ni mkwaju wa penalty. Referee Alieo Michael James kutoka Sudani Kusini anaamuru mkwaju wa penalty.
Gadiel Michael aligongeana vizuri sana na Simon Msuva, akaweka shuti kali na walinzi wa Rwanda wakawa wamezuia moja kwa moja. Ukimwangalia
Sungura mjanja ataweza kupambana na ninja. Himid Mao Mkami, Himid Mao! Goal, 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 goal! Taifa Stars wanachomoa bao. Absolutely atmosphere imebadilika sasa.
kabisa Tanzania anaongoza kwa mfano, anapiga penalty vizuri kabisa Ndayishimiye Eric.
Iradukunda Eric. Dakika 90 zimeshamalizika, scoreboard ni bao 1-1.
Niko na kocha wa timu ya taifa ya Rwanda Anthony Hey, nataka kumuuliza maswali machache kuhusu timu yake. Coach, you managed to get a draw today. What does this results mean to you?
Oh, it's a very good result for us. Scoring away from home is a huge benefit. Not losing is perfect. So the return leg next week will give us a huge advantage in front of our people. With a 0-0, we are in the next round.
What do you expect them to do in the coming game at Kigali?
Yeah, they need to score. They need to play forward. And it will not be easy for them. It's not over yet. We know we have another 90 minutes to go at least. We will prepare well. You know the problems we had before the match. Players were not sleeping for 2 nights. For this, they've done perfectly. I'm very proud of them. Now we go back home. We rest, we train, we prepare for next Saturday, and then we might proceed to the next round.
You missed your forward Daniel Usengimana, who joined the Tanzanian upcoming Singida United, and you gave the chance to Nshuti. Did he promise today?
He was just playing for 4 or 5 minutes at the end. It's a young boy, you know. We have a very, very young team. And they played absolutely fantastic today. What they can under these circumstances. We have, as we said, we have a lot of young boys, and they are growing with every match we are playing.
Niko na nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Himid Mao Mkami Ninja, ambaye ameweza kuisawazishia Tanzania goli la kwanza ambalo walikuwa wamefungwa. Himidi, pole na mchezo.
Asante sana.
Matokeo haya yanamaanisha nini sasa baada ya kushindwa kupata ushindi kwenye mchezo huu wa nyumbani?
Inamaanisha ni kazi ngumu kwa tunapokwenda, kwa sababu kwa kawaida unatakiwa upate ushindi kwenye uwanja wa nyumbani. Usipopata hivyo, ina maana inabidi ufanye kazi mara mbili unaofanya nyumbani kuweza kupata ushindi away.
Ni kitu gani sasa ambacho mmeshindwa kukifanya leo kupata ushindi, kwa sababu mlikuwa na timu nzuri ambayo ilifanya vizuri kwenye COSAFA na mlikuwa tayari mko kwenye mashindano tofauti na timu ya Rwanda ambayo wamefika hapa jana tu?
Nafikiri tulivyo concede goal la kwanza kila kitu kikabadilika kuanzia pale, hata game plan ikabidi ibadilike, kwa sababu lengo letu lilikuwa si kushinda goli nyingi kadri tutavyoweza, lakini kama wapinzani kupata goli, ina maana game nzima ikabadilika kuanzia pale. Kwa hiyo tukaanza kitu kipi ambacho tukiplan tangu tunaanza kucheza game.
Uwanja kwa maana yote umeweza kuathiri mchezo wenu kutokana na pitch kutokuwa rafiki.
Kusema kweli uwanja sio mzuri, lakini hatuna jinsi, ndio sehemu tumeletwa tupambane, hatuna jinsi, inabidi tupambane sehemu yoyote.
Okay, kila laheri kwenye mchezo wa marudiano ambao utafanyika kule Kigali.
Asante sana.
Takwimu hizo, mashuti ambayo yamelenga lango ni 4 kwa 3, yale ambayo yakulenga lango 5 kwa Tanzania, 4 kwa Rwanda. Kona ni 6 kwa Tanzania, 4 kwa Rwanda. Madhambi mara 10 kwa Tanzania, 9 kwa Rwanda. Kuotea mara 5, Tanzania wameotea zaidi, lakini Rwanda ni mara 2 tu. Kadi za njano 3 kwa Rwanda, na Tanzania wenyewe mambo safi, hakuwa na kadi nyekundu. Umiliki wa kandanda ni asilimia 55 kwa Tanzania, Rwanda ni 45, lakini dakika 90 ni 1-1.